Akbar. Kinyume chake sasa, wa man kanat hijratuhu lidunia, ndo wale sababu wa pili wale ambao wametoka kumbe nyumbani kwao kuja kusoma hapa kwa ajili ya nini? Kaja hapa kwa ajili ya nini? Sheikh? Aipate dunia yake. Kwa malengo yake sio kwamba asome azinduke awe mwerevu, hapana, kaja kwa ajili ya kutafuta dunia tu. Lakini pia yusibu maana anaitafuta lidunia, yusibu maana amekuja kwa ajili ya dunia, kwa imemsibu dunia, imemsibu maana dunia ndo anaendea mbio, anaitafuta ili aipate kupitia kwa kusoma kwake, kahama kwa kwanza. Mwenye kusoma lazima atie nia kwamba yarfa'ul jahla an nafsihi, anaondosha ujinga katika nafsi yake, kisha walighairihi. Baada ya hapo anaondosha ujinga kwa nani? Aondoshe aywa, walaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kumbe lao watu watatoka kuja kusoma kama hivi, kisha baada ya kusoma warudi wapi? Nyumbani kwao, wakafanya nini sasa? Kwa sababu wao washajua, washaokoa nafsi zao, sasa watakiwa kuokoa nafsi za watu wengine. Huenda wakuja wakafanya dawa wale watu wa nyumbani, la'allahum yahdharun, huenda wakaogopa wakaonyeka. Kwa tumepata kuona wazi kumbe nia yetu sisi kubwa ya kusoma hapa jamani, lengo kuu sisi ni raf'ul jahl. Tujiondoshe nini kwanza? Sababu kuna mtu kaja hapa mwingine hajui kama nia kumbe haitamkwi. Mtu maajabu, ndio tunasoma darasa za tamhidi hapa. Anasema mimi nilikuwa silijui hilo, wazi wazi atoa ushuhuda hapa. Eti kwanza kwamba nia lazima utamke kwa maneno, useme na waitu, ndio nilivyosomeshwa kwetu huko. Sasa mbona balaa ndio nilivyosomeshwa. Sasa amekuja kwa lengo kufanyaje? Ametoa ujinga hajatoa? Kashafahamu kwamba kumbe sahihi nia atakiwa niweke wapi sasa? Moyoni, sio nitamke. Tukampa mfano, ukitaka kwenda shule, ukitaka kwenda kusafiri, unamtangazia jamani, mimi nanuia leo nataka nisafiri kesho. Kwa nini usitangazie watu sasa? Mimi nanuia jamani, kesho nataka nisafiri. Naweka nia kesho, nia inabakia kuwa moyoni kwake kwamba kesho atasafiri. Kwa hiyo bila shaka tumeona wazi jamaa anakuja hapa anasema mimi bwana nilikuwa nimezoea kwamba lazima nitamke nia. Na usishangae mpaka sasa anaweza kusema kabla anaendelea tu hata katika swala pia. Na waitu swali arba rakaati lillahi maamuma Allahu akbar. Bado anaendelea mambo yake au kabadilika kwa sababu ya elimu ishafanyaje sasa? Imemfika, alikuwa hajui. Ndio tukasema kumbe jambo la kwanza ni kufanyaje? Kujiondoshea ujinga wewe mwenyewe. Allahu akbar. Kisha baada hapo waondoshee wengine sasa.